Na tupo na Madam Khadija mpaka sasa hivi dakika za finali tunaweza kusema mpaka sasa hivi mapokeo umeyaonaje?
Nasema alhamdulillah, nilikuwa na pressure ya kusema nione vibe itakuwaje, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kumbe ukiamua la kwako unaweza.
Ndio.
Na wanasema kuwa ukiamua la kwako usikatishe tamaa, wanasema uwe bubu, kipofu na kiziwi. Naamini leo alhamdulillah. Nimeona hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa wanawake tunaweza.
Ndio.
Yes.
Hali za mabondia wote kukuwatoa hofu watazamaji mpaka sasa hivi kuelekea masaa machache mpaka kesho kuelekea pale Ubungo Plaza.
Na imani wote mmeona wako vizuri, wana afya njema na kesho wataonyesha vitu ambavyo kuwa kuna nini wanakifanya. Na kwa sababu pambano lilisha, niliwapa muda mwingi wa kuvumilia, wa kufanya mazoezi, lakini kesho kwa kweli wako fiti, mtaona wanafanya kazi gani. Naomba watu wengi wajitokeze Ubungo Plaza kuja kuwasupport, waone ngumi kwa wanawake kuwa wanaweza kuzichapa, sio kupika ugali tu nyumbani.
Ndio, mwezi wa kina mama, pambano limeandaliwa na kina mama. Una nini cha kuwaambia wakina mama wote Tanzania nzima katika kuelekea kesho Ubungo Plaza?
Okay, nawaambia kuwa na wakazi, cha kwanza nawakaribisha katika kuwasupport wanawake. Kingine waseme, napenda kuwaambia wanamama wote, ngumi sio mchezo wa kihuni. Ngumi sasa hivi ni mchezo ambao unapendwa. Tuseme Tanzania ya kwanza football, mpira wa miguu, wa pili ni ngumi. Mtoto wako akiwa anataka kwenda kucheza zile ngumi za zamani za vyupa, sio za kupigana mawe, siku hizi hakuna. Hii ni ajira kwa watoto wetu, na washauri wawaache watoto wetu wacheze ngumi kama wanapenda na wasiwakataze. Hakuna uhuni wowote, ni kutokana na wewe mlezi unamlea vipi mtoto wako, ndio hicho kikubwa.
Ndio. Pongezi nyingi sana madamu umepata. Sasa watarajie hii ku maintain sasa. Umeanza vizuri, umeanza kwa kishindo. Watarajie nini sasa?
Wewe ninachowaambia watarajieni kuna kitu kikubwa kinakuja. Mimi nacheza na wanawake tu, sitocheza na wanaume. Aminini kuna kingine kinakubwa. Mmeona kinakuja. Mmeona kuna mabondia wa Malawi na Kongo. Lakini safari hii mechi inayokuja kwa wanawake watupu, naamini nitawekea wa Marekani, wa South Africa na wa Afrika. Yes, na wa promise hivyo.
Wa Marekani.
Wa Marekani, South Africa mtaona wanakuja Tanzania.
Labda pambano lilopita hapa Ubungo Plaza, mwanamama mwingine aliandaa pambano kubwa la wababa, lakini nataka uniambie sasa kwenye maeneo ya kufanya kuandaa mapambano kwa wanawake, sasa ni nini ambacho labda serikali, wadau wawatazame wa mapromota wa kike ambao wanahitaji kufanya makubwa?
Ya, kwanza namshukuru Promoter Sada alienda pambano tarehe 24. Mnaona pale katika sponsor wangu mmoja hapo ni kuna Kemon. Kemon ndio Sada. Kwa hiyo kama wanawake wenyewe tukishikana tunaweza. Na hili pambano mimi nasema serikali sehemu kubwa imenisapoti, Wizara ya Afya kama mliona pale MDH. Kabla ya hili nilifanya kuna kitu nilifanya tarehe 8 kupima afya kwa mabondia, yani kwa wachezaji wote wanawake Tanzania, nilifanyia Uhuru. Na pia nashukuru baadhi ya katibu nasema wa BMT alinisapoti, kuna baadhi ya wabunge wamenisapoti na wameniambia nifanye mapema kama inawezekana niende bungeni, watanishika support, watanishika mkono, na wengi wamelipenda na wengi wanajua historia ya watoto wetu wa kike kuwa hii ndio ajira yao, na wengi watoto wetu wa kike kuwa sisemi hawakusoma, ila mazingira yao tunayajua, wana vishawishi vingi, wana nini, wameniunga mkono kuwa support, watanisapoti kwa hali na mali. Nikiandaa lingine mtaona. Mnaona wadhamini wengi, lakini mtaona nitakachokifanya. Najua serikali itamshika mkono zaidi hapa na NGOs zingine wameniambia, wameniahidi. Kwa hiyo naomba wasikate tamaa, wanisaidie, watusupport wanawake kwa tunaweza na tunasupport watoto. Sisi ni kina mama. Kama ni kina mama tuna uchungu na watoto wa kike. Kwa hiyo waangalie kwa upande wa pili, kwa jicho la pili. Najua wanaume wapo na wanawake tukiwa promote wanaweza, wanasema kuwa wanawake hatuwezi na ngumi ni wanaume. Hapana. Hata biashara yako ukifungua nzuri ukiwa haina promotion, sidhani kama itatoka. Kwa hiyo mimi naomba na ipromote. Na nyewe waandishi wa habari nawashukuru sana, msichoke kunipromote na kuwatangaza watoto wa kike kuwa tunaweza.
Amina. Tukisalia hapo hapo Madam Khadija yako, mama amekuwa anaahidi, anatoa ahadi mbalimbali. Wito wako sasa kwa mama?
Okay, mama ameahidi vitu vingi na mwaka wake wa pili naweza kumpa pongezi. Angalie upande wa pili kwa sababu safari hii michezo tumeona zimetoka tunzo nyingi na yeye akiwa amepata. Kwa hiyo yuko sehemu zote. Kwa hiyo na sisi mapromota wa kike ambao tunaanza chini kwa support watoto wetu ambao kidogo ngumi ilikuwa kushoto, naomba tusapoti, naomba asikie ile, tunamuomba msaada mkubwa, tunahitaji msaada wake. Kwa hiyo watoto wa Tanzania wote ni watoto wake, lakini wanawake tuangalie kwa jicho la pili kwa sababu yeye ni mama. Kwa hiyo naomba tuangalie kwa jicho la pili, atupe support, asikate tamaa, yeye ni mlezi wa taifa letu.
Ubarikiwe sana na Mungu.
Asante sana, nashukuru sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.